Gurudumu la wanasheria linaendelea kuongezeka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kila mmoja anapata stake yake, anapata haki yake. Na kama unaona jopo la mawakili linaongezeka wanasheria kuhakikisha kwamba haki lazima haki inatendeka, kila mmoja anapata haki, Yanga anapata haki, lakini pia Feisal naye anapata haki yake. Ndio kitu ambacho kiko hapa, ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Hilo ni jopo la mawakili ambao Simon Patrick huyu ni mtendaji, ni mwanasheria wa Yanga, naye tayari ameshafika hapo akiwa na begi lake kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri. Akiwa na begi tafsiri yake kwamba mafaili yote yapo ndani ya begi. Unamuona hapo ni Simon Patrick, hao wote ni wanasheria wa Yanga. Simon Patrick kama unavyomuona, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na wanapanga mawili matatu kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mipango yao na vitu zao. Kama unavyofahamu, wananchi pia wana hamu ya kutaka kusikia nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinajiri kutokea hapo makao makuu ya soka la TFF, kama unavyoona hapo.
Na kutoka hapa kwenye makao makuu ya TFF Karume, hilo ni jopo la wanasheria tayari kabisa wameshawasili hapa mapema muda huu saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuweza kusikiliza shauri la Feisal Salum Fei Toto Feisal Abdallah kama anavyofahamika, na ijulikane tu ya kwamba leo ndo siku ya mwisho ambapo hukumu ama lile shauri ambalo Feisal Salum aliomba kwamba kesi isikilize upya inakwenda kufanyika. Tayari mbele yako huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Mtine, mapema ameshawasili hapa TFF kwa ajili ya kuungana na wanasheria wengine. Huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga anaiwakilisha Yanga, kwa maana kwamba chochote ambacho kinakwenda kuzungumzwa kwa ajili ya Yanga atazungumza yeye. Huyu ni Andrew Mtine, yeye tayari ameshawasili mapema kabla ya Feisal Salum hajawasili, yeye ameshawasili. Na pale ni jopo la wanasheria. Ni wanasheria hawa, mwanasheria wa klabu ya Yanga na wanasheria ambayo wapo upande wa Feisal Salum tayari wanaongea mawili matatu kabla ya kuelekea kwenye chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kusikiliza shauri hili. Hapo kwanza wanajadili. Sifahamu kama wanajadili kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kuamuliwa ama wanazungumza mambo mengine tu tofauti na haya, lakini kubwa zaidi ifahamike tu kwamba hawa ndo wanasheria. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, Feisal Salum itatangazwa kwamba tena ni mali ya klabu ya Yanga, na tuifahamike kwa muda mrefu sasa hajakuwa kwenye klabu ya Yanga, na kutokuwepo kwake kipi ambacho kitakwenda kuamuliwa? Ama ndo itasemekana pia kwamba Feisal Salum hawezi kuwepo tena kwenye klabu ya Yanga? Nobody knows, kwa maana kwamba hakuna ambaye anafahamu. Lakini kitu cha msingi kwa wewe ambaye unahitaji ufahamu lolote kuhusiana na mfululizo wa matukio ama mfululizo wa kesi hii, unabudi kuendelea kusalia ama kubaki kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata mfululizo wa matukio haya. Hao ni waandishi wa habari. Waandishi ni wengi kwelikweli, na wenyewe wapo hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia matukio yote ambayo yanatokea. Waandishi wa media tofauti, waandishi wa online, waandishi wote wapo hapa makao makuu, kwa maana kwamba TFF. Wamelizonga gari la Feisal Salum Fei Toto. Ndio hili hapa, hilo ndo gari la Feisal Salum Fei Toto, Feisal Salum, Feisal Abdallah. Hili ndo gari na yeye yupo ndani. Kama utakuwa umeshabahatika kumuona basi amevalia kanzu nyeupe. Na kama bado hujabahatika basi endelea kusalia kwenye YouTube channel yetu muda wowote Feisal Salum atashuka na utakwenda kumuona, na tutajaribu kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hiki kitu ambacho kinakwenda kutokea. Yeye binafsi anajisikiaje? Anajisikia kuendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga ama ndo basi tena, moyo wake unasemaje? Tutakwenda kuzungumza naye. Hili ndo gari la Feisal Salum muda wowote kuanzia sasa Feisal Salum Fei Toto Feisal Abdallah anakwenda kuteremka, na wale ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari kutoka media tofauti tofauti nchini wapo hapa, ni wengi kwelikweli, mahususi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa. Tunaona media kubwa kwelikweli zipo hapa makao makuu, makao makuu ya TFF. Wameshika kamera, kila mtu na kifaa chake cha kazi kwa ajili ya kufuatilia tukio hili. Wale ni waandishi wa habari, na hawa kama nilivyokujuza, hawa ni jopo la wanasheria.
ambao wote kwa pamoja wanahusika katika kufanya maamuzi kuhusiana na kipi ambacho kinakwenda kutokea kwenye shauri hili ama kwenye kesi hii ya Feisal Salum Feitoto Feisal Abdallah. Kusihi ama nikukumbushe ama nikuambie tu kupata mfululizo wa video zote ambazo zinahusiana na kesi hii ya Feisal Salum na kumsikiliza kwa umakini kabisa kipi ambacho Feisal Salum anakwenda kuzungumza. Endelea kusalia kwenye YouTube channel yetu. Na vipi utaweza kusalia kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Gusa hayo maandishi kwa maana kwamba subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo zitakuwa zinajili hapa makao makuu ya TFF. Naam. Huyo ni moja ya wanasheria wa Feisal Salum tayari kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi. Kesi ambayo itasomwa hapa kwenye makao makuu ya klabu ya amini kwamba makao makuu TFF. Tayari kesi hii itasomwa majira ya saa 4 za asubuhi. Tayari kabisa anakwenda kusikiliza shauri la Feisal Salum. Anaingia pale ndani anajaribu kusalimiana na mwanasheria msaidizi wa Feisal Salum Feitoto Feisal Abdallah. Moja ya wanasheria ambao wataungana katika jopo hili la kusikiliza kesi ama kusikiliza shauri la Feisal Salum. Huyo tayari ameshashuka hapa kwenye makao makuu ya TFF kwa ajili ya kwenda kuungana na jopo la wanasheria wengine kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi hiyo. Kesi ambayo itasoma majira ya saa 4 za asubuhi. Kama unavyoonekana huyo ni moja ya wanasheria wakiwa hapa makao makuu ya TFF, anajaribu kusalimiana na watu pale mahususi kabisa kwa ajili ya kuelekea kwenye chumba. Kwa mbali anashauriana, anasalimiana na mwanasheria mwenzake. Anasalimiana na mwanasheria mwenzake na yeye anamwacha.
Ni viongozi wa Yanga wakiwa wamefika hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa kuhusiana na kesi ya Feisal Salum Toto. Unamuona hapo ni Andrew Mtime, ni CEO wa Young Africans ambaye ameshafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kama unavyofahamu, CEO ndio mtendaji mkuu wa kikosi wa klabu, kumradhi, ni mtendaji mkuu wa klabu. Kwa hiyo naye tayari ameshafika hapa. Unaona hao ni mawakili upande wa Feisal ambao tayari wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, licha ya mambo mawili matatu kuhusiana na Feisal kuendelea kuwa mazito, lakini wao kila kitu kwao kinaendelea kuwa sawa. Huyu aliyesimama ni CEO wa Yanga Andrew Mtime ambaye ndio mtendaji mkuu wa Yanga na yeye ndiye ambaye anatakiwa kufahamu kile kinachoendelea kwa ajili ya kuhakikisha anawajuza wananchi Yanga kwa nini ambacho kimeendelea ama kimejiri huku TFF. Kama unavyoona huyo ni CEO akiwa naye anaweka simu yake vizuri, anaseti miwani yake vizuri, na hapa ndivyo ambavyo CEO huyo Andrew Mtime akiwa anaingia makao makuu ya TFF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kesi yake inakuwa sawa kama unavyoona CEO hapo akiwa anaingia hivyo, na kama unavyomuona huyu ni CEO. Wako hapa ni wanasheria pamoja na CEO kwa upande wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kesi ya Feisal Toto ambayo itaanza kunguruma muda si mrefu kama unavyo.